Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na hivi leo ningependa tuweze kuongelea something very interesting, jinsi ya kuweza kutumia karoti na baadhi ya vitu fulani fulani ili kukuwezesha kuweza kupata ujauzito haraka ikiwa umekuwa unatafuta ujauzito kwa muda mrefu. Kwa hivyo ikiwa ni mgeni katika video hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, na ikiwa utakuwa na maswali yoyote yawache kwenye comment section. Katika hii video utahitaji vitu vitatu, yeah, but hivi viwili ndio muhimu zaidi. Utahitaji karoti, utahitaji simsim na utahitaji mbegu za malenge. Now, sio lazima uwe na simsim, unaweza kuwa tuna karoti na mbegu za malenge ama pumpkin leaves peke yake, and that is enough. What you need to do is hizo karoti, hakikisha uko na karoti at least on a daily basis, na zile karoti hakikisha unaosha na unakula mbichi. Yeah, raw carrots usizipike ndo zile, just ensure you eat raw carrots. Na zile mbegu za pumpkins ama malenge hakikisha unazikausha zinakuwa dry kabisa, then you eat. Now katika mbegu hizo za malenge ama pumpkin seeds you have to remove the hiyo coating, huwa iko na ngozi juu, so unazibambua, alafu what is inside is what you eat. The reason this works is very simple. Carrots iko na proteins ama chemicals ambazo huwa zina bind katika estrogen na zinasaidia kupunguza estrogen katika mwili wa mwanamke. Na kuna baadhi ya wanawake huwa wanakuwa na situation ambayo inaitwa estrogen dominance, ambapo miili yao inatoa estrogen kwa wingi. Now if you have too much estrogen in your body, what actually happens is that it interferes na vitu vingi sana. It interferes with even production of the ovum, yai, because ina suppress levels za luteinizing hormone LH, na pia ina interfere na mucus katika nyumba ya mtoto, ina interfere na even fertilization and everything. So what is going to happen is that if you start eating carrots on a daily basis zikiwa mbichi, zile carrots ziko na zile proteins ambazo zina bind katika hiyo estrogen and they might help reduce the amount of estrogen katika damu yako na inakuwa imetibu hiyo the problem of hormonal imbalance. So, tukija katika hizi mbegu za malenge ambazo tunaweza kuzungumzia, mbegu za malenge ziko na zinc. Yeah, and that zinc is very important katika development ya hormone inaitwa progesterone, and you need progesterone as well ili uweze kutoa yai ambalo liko sawa na uweze kupata ujauzito. Ensure uko katika period, uko katika wakati ambapo una uwezekano mkubwa wa kupata ujauzito. Just do your calculations vizuri katika mwezi wako na uidentify hiyo period vizuri. Hakikisha you eat lots of carrots and everything on a daily basis, asubuhi, saa 7 jioni. The carrots have to be raw and if everything goes well this should work out for you. Wewe kutopata mimba inaweza kuwa imesababishwa na vitu tofauti, so this might work for some people but it might not really. Inaweza fanya kazi kwa baadhi ya watu but inaweza kutofanya kazi kwa baadhi ya watu, na ikitegemea ni sababu gani imesababisha uweze kukosa kupata mimba. Wengine wanakosa kupata mimba kwa sababu ya vitu kama PCOS, wengine wanakosa kupata mimba kwa sababu ya vitu tofauti sana, so you need to also keep that in mind. Now there is also another natural plant that you might need ambayo inaweza kusaidia, but that is very difficult kupata, the maca root, inaitwa maca root. Kupata ni vigumu kidogo, but if you can get it inaweza kusaidia. If you need it you can DM and I can organize this, inaweza kufikia. Shukran sana kwa kutazama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, na ikiwa utakuwa na maswali yoyote yawache kwenye comment section.